Hatujaja huku kudemand, yaani hatujaja huku kudemand, kwa sababu ukija na hiyo mentality kwamba umekuja kudemand, ukitengeneza ile list yako leo utakuta una vitu vingi sana kiasi kwamba yani Mungu akianza kuweki kwa habari yako, yani una profile kubwa inabidi aitimize yani. Kwa hiyo hatujaja huku kudemand, ila tumekuja kumwabudu. Sasa kama tumekuja kumwabudu, yani yeye kukupa sijui hiyo ndoa, kukupa mume, sijui mke, kukupa kazi nzuri, yani ni kitu yeye atakiachilia tu, we mwabudu tu. Yani kwenye akili zako weka kwamba Mungu sijaja kudemand. Ni Tika alikuwa anaongea hapo kwamba yani tuna vitu vingi vingi. Ukiangalia nature ya familia zetu, yani kuna madudu mengi sana sana. Sasa wewe ukija na mentality ya kudemand, ndo yayo utaanza kupambana sijui na kina babu, utaanza kupambana na kina shangazi, na utatoka hapa wenzio wanakula kuku fresh, wewe una mapresha yako, yani mavitu hayaendi, yani wewe piga chini hayo. Yani Mungu ni mweza wa kila kitu. Mtu yeyote ambaye amempokea Kristo, mara nyingi sana naambia, mtu yeyote ambaye amempokea Kristo, kitu cha kwanza ambacho anakuwa nacho ni baraka. Kwenye kitabu cha Mwanzo anasema akawabarikia, alafu akawaambia, alafu angalia alichowaambia pale chini, akaanza kumention, nendeni mkazae, akawabariki kwanza. You are blessed. Sasa unahangaika nini? You are blessed. We nenda, tembea tu, mwambie si nimebarikiwa. Yaani unajua Mungu anafanyaga vitu kwenye timing. Timing. Wewe unataka saa hizi lakini anakuambia ni kesho. Sasa uone kama uta compromise na Mungu. We mwabudu tu, achana na hiyo hayo maprofile yao. We endelea tu kumwabudu Mungu. Mungu ana timing zake, alafu we umebarikiwa. Sijui bibi, sijui babu, hana chochote juu yako. Ni swala la muda tu. Lakini kwamba bibi sio kashikilia, sijui nini na nini. Of course sasa hivi mafundisho ni mengi. You have to be very careful. Watumishi ni wengi sana ambao wanainuka. Wa uongo, wa ukweli, wengi wanatugombanisha na familia zetu na ndugu zetu na nini. Mbona ndo hao hao wametusomesha? Ndo hao hao wametoa nani hela, si ndo tumefika hapa. Sasa ananirogaje tena leo? Of course mwacha roge, lakini mimi ninachojua nimebarikiwa. Nina jambo moja ninalojua nimebarikiwa ni swala la muda. Kazi yangu mimi ni kumwabudu tu. Mungu awabariki.
Kupitia kwenye ibada ya Worship Gathering Tanzania imenifanya pia nikawa na mwendelezo mzuri wa kuzidi kuwa karibu na Mungu. Katika mafundisho ya leo kuna jambo jipya ambalo nimejifunza. Mimi ni muombaji wa kukomandi ambaye amesema kaka Rafael. Napenda sana Mungu nipe kitu fulani, mbona umenisahau, mbona nakuomba muda mrefu hujanipatia. Kwa hiyo nimejifunza pia ni mshukuru Mungu kwa wakati wake ukifika atanipatia yale yote ninayohitaji. Kwa hiyo na wenzangu ambao mna changamoto kama ya kwangu, tumshukuru kwanza Mungu. Ikifika muda sahihi atatupatia yale yote tunayohitaji.
Tunapokuja faragha hapa, ina maana kwamba tumejitenga ili tupate private quality time na Mungu. Kwa hiyo kama ni tunaendea vita, ina maana kwamba tunajiandaa kwa namna ya kivyetu vyetu. Unafahamu ulikotoka huko umeacha nini, unafahamu huko ulikotoka ni maswahibu gani yanakukumba. Kwa hiyo badala ya kuweka akilini mwako kwamba nina kitu fulani nimeacha nyumbani, sina ada ya mtoto, lakini wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kuyatupa huko ulikoyaacha. Hapa tunaanza ukurasa mpya.
Yeah, man.
Tukiangalia katika mfano wa kwanza, wanajeshi wanapoendea vita kabla ya vita, ikiwa ni miezi mitatu minne kabla ya vita, hata onana na familia yake muda wote huo, atakuwa kwenye training ya mazoezi, watakuwa kambini kwa ajili ya kujitrain, kumjua adui anaenda kumface huko namna gani. Vivyo hivyo na sisi tuko hapa. Tupo hapa kwenye training, tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kabla ya kuendea vita yetu. Wachezaji wa mpira huwa wanakuwa kambini kabla ya siku za mechi. Kwa hiyo kambini sio tu kwamba wataenda kujifunza wanagusaje ule mpira, wanajifunza tactics za kumkabili adui wao ikoje. Tukisoma katika Biblia pia kuna Musa. Musa kabla hajaenda na ile mission ya kwenda kuokoa wana wa Israeli, kuwapeleka nchi ya ahadi, kuwatoa Misri. Kwanza kabisa alitengwa mahali, ndipo akaona kile kijiti kinachowaka moto. That was a quality time, private quality time na Mungu. Alipokuwa anapewa amri 10 Na Mungu za watu watii na kufuata mule. Alipanda mlimani na akawa peke yake na Mungu akifanya maombi, ndipo akapewa zile amri 10 kuandika. Amin. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, usiconcentrate juu ya mambo ambayo yanakusibu nyumbani. Umeacha nyumbani hakuna chakula, hauelewi familia itakula nini. Achana na hayo. Umepewa nafasi, umepewa kibali cha kufika mahali hapa. Muombe Mungu yeye peke yake akaingilia yale mambo ya kule. Kama hautaweza kurefusha mkono wako, hautaweza kuongeza kimo cha mwili wako, ina maana kwamba hata mambo ya kule yawezekana ukashindwa. Kuna wakati unafikia akili yako inagoma kabisa. Hizi akili, ubongo huu, kuna kipindi unajitahidi uwaze kwamba umeingia kwenye mitihani. Kuna muda unajitahidi kukumbuka concept, lakini ile concept inagoma kuja. Ila ukisurrender mambo yako kwa Mungu, Mungu ana namna ya kwake anayo program sisi wanadamu.
Amen.
The creator knows how to program the system. Ukiangalia kwenye watu ambao wana operate na hizi system softwares na application software, unaweza wewe ikakwama, umefungua Google umeshindwa ku program, lakini yeye atakuja atakwambia bonyeza hiki na hiki na hiki na hiki itaweki. Kwa hiyo utahangaika, utasumbuka na ubongo wako. Ubongo utafika mwisho, uta freeze, utapata na stroke, utapata na nini, lakini ukikabidhi kwa creator wako, hakika jambo lako litaenda kuwa sawa. Na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Ambacho unatakiwa ukione kazini kwako. Wengi wanataka wamuone Mungu kazini kwao, ila wanataka wamuone Mungu kupitia au waione kazi kupitia Mungu. Inafika tu anang'ang'ana kufiksi vitu vya kazi viendaye na Mungu, lakini nani ambaye amekupa kazi? Sasa kwa nini usitake kuiona kazi kupitia aliyekupa? Kwa hiyo wakati tunamfanyia Mungu ibada, muda wa kuchomekea alipozungumza mtumishi wa Mungu ni mzuri, lakini sichomekee kama kuchomekea. Mwambie Mungu, familia yangu iko wapi? Sioni. Mbona inakuwa ni kikwazo kwangu kusonga mbele? Ndoa yangu sioni, mbona kwa sababu ndoa ulionipa wewe sio ile ambayo ipo. Ndoa ni kitu kizuri, tunasema ni wazo la Mungu kwa mwanadamu, na ndio genesis wa ndoa. Lakini mbona ni mwiba? Ni kweli ndiwe Mungu uliyenipa hii ndoa au kuna shida nyingine? Nataka niione kupitia wewe. Then he will give you a clear picture. Nini kiliingia karibu, katokea wapi, ufanyeje kuweza kurekebisha. The same applied. Inawezekana na mtoto, Mungu amekupa watoto, watoto ni baraka. Sasa wewe unang'ang'ana mtoto, yani unang'ang'ana kumfix mtoto. No, mwambie Mungu, nataka nimuone mwanangu kupitia wewe. Unipa kama zawadi. Mwaka ni kikwazo au ni wazazi, ni kazi, whatever. Kwa hiyo tunapoendelea kumfanyia Mungu ibada, tukizama ndani ya Mungu, kile ambacho umekuwa kikiona kama tatizo, hebu kukizoom ndani ya Mungu. Kizoom kule ndani yani, I'm sure utakapokuwa umetulia kwenye utulivu mkubwa sana, ukizoom utakiona. Na utakiona kama maono muda mwingine, kama picha inapita, unakuta kilitoka hapa, kienda hapa, hapa dosari iliingia. Wewe ulikuwa unang'oa sijui shangazi, kumbe sio shangazi, ni wewe mwenyewe. Unaweza ukatulia, Mungu akuletea mkanda, ukakumbushwa. Kuna siku bosi aliingia, akwambia hebu saini hii cheki, ilikuwa ni cheki bandia, na ukasaini. Wewe umesahau kabisa. Unasema ni fulani amekuja kazini kwetu, ni mchawi, amekuja na miungu yake. Kumbe sio yeye, ni cheki ulisaini. Atakurudisha, umeona ulipita hapa, hii cheki ilikuwa ni ya uwizi, uliiba hapa. Ulishasahau kabisa kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu ulitafuta kuzoom kazi yako kupitia nani? Mungu. Kwa Mungu atusaidie kwenye utulivu huu. Tujaribu kuvizoom vitu kupitia nani? Mungu. Tuseme tu Mungu njoo, ingia, ingia, ingia. Yupo, yupo pale tayari. Isipokuwa tunatafuta kumuona Mungu pale wakati Mungu hayupo. Tumtafute Mungu afu tuzoom vitu kupitia Mungu. Mungu atubariki. Asante.
Dada, sababu nilikuwa doja sana. Kile nikisema nahudhuria sihudhuria, lakini leo Mungu amenisaidia kweli. Kwanza nisimulie, yani nimshukuru Mungu kunifikisha hapa kwa sababu mimi nimetoka Dar na treni ya saa 12 kamili. Nimeshtuka tu nimekutana na ile mvua. Nikasema ehe, mizimu ya Kisafwa hiyo haitaki nisafiri, lakini nikasema Mungu naomba unisaidie. Mbona jana mtumishi aliombea hali ya hewa, hii mvua vipi tena? Nikamwambia Mungu kuna nabii wako alishaisimamishaga mvua.
Kidogo kidogo ilikuwa kama saa 10 hivi nimeamka, nikaona mvua inapungua inapungua, nikampigia boda apokee, nikapiga tena akapokea, nikasema ehe, niko tayari. Lakini njiani wakati nakuja mvua ikawa inanyesha, yani nilichukua raincoat then begi langu nikaa nimeliweka kwenye mfuko pia wa nylon. Yani nikapata huzuni kweli, nikasema Mungu, mimi niko kwenye pikipiki sasa hivi na hii mvua, siendi kazini, sio kwamba naenda huko kuchukua hela sehemu. Yani mimi nakuja kukufanyia ibada Mungu. Najua kuna watu wengine pia tunapitia hii kazi ya sasa hivi. Basi Bwana, yani tusirudi kama tulivyoenda. Yani utubadilishe kwa namna yoyote, kuanzia rohoni, mwilini utubadilishe. Yani ibada imeanzia kwenye pikipiki na nikalia, yani nikasema Mungu, hata katika familia naona umenichagua mimi kwa ajili ya kuikomboa familia yangu. Yani nikaanza kuomba hadi sauti inasikika, hata sijui kama boda alikuwa ananisikia, lakini nikaona tu ibada imeishaanzia pale kwenye pikipiki. Kwa kweli nimeshukuru sana Mungu, hata nimefika mahali hapa, hata kwenye grupu sikuconfirm kama nitakuwepo kwa sababu nilikuwa sielewi kama nakuja au siji. Hata katika mwenyewe kashangaa niko hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nimefika mahali hapa, nikaenda mtoni huko tangu saa 2 mimi niko hapa. Nikaenda mtoni, nikaangalia mto unavyo flow, nikasema sometime hatuhitaji kuomba sana, tunahitaji kumshukuru Mungu. Angalia maji yanavyo flow. Kuna watu huko ni jangwa tu, hawana hata maji, lakini hatushukuru hata tu kwa hii hali tuliyokuwepo nayo. Kwa hiyo yani mazingira haya ni mazuri. Asante kwa yule aliyefunuliwa kwamba tuwe tunakutana hapa. Uombi tu, lakini kuna vitu tu ukikaa kwenye huu utulivu, yani Mungu mwenyewe tu anafunua ndani yako, anafunua. Kwa hiyo jamani, tufanye ibada. Familia zetu ni ngumu jamani. Tufanye ibada. Tufanye ibada, tufanye ibada. Yani tufanye ibada huko makazini jamani, tufanye ibada. Majumbani kwetu kwa tulikopanga tufanye ibada jamani. Sometime tunaenda mbele tunarudi nyuma, unajiona mbona mimi mkosaji sana. Katika huko huko kukosea, fanya ibada. Amina. Okay. Tuwe na wakati mwema, Mungu aendelee kutusimamia na kutuonekania.
Msingi ni kumwabudu tu Mungu, kumworship Mungu, kwa sababu kila siku watu tunapeleka haja zetu, lakini utimiziwi. Cha kufanya ni kumsifu yeye na kumwabudu, mambo mengine yatakuja mbele. Tusiende mbele na haja zetu, tuende kwa kumwabudu yeye.
Tu tayari sisi we are blessed. Yaani unapookoka tu, unapompokea Yesu, kuna maisha mengine unaanza kuyaishi ambayo ni a blessed life. Lahana haikutoka kwa shetani. Mungu ndo aliachia laana. Ndo mwanzo wa laana inatamkwa, ni Mungu alitamka. Umelaaniwa, akalaani ardhi, akamlaani nyoka, akalaani na mwanamke. Amina. Lakini Biblia inatuambia a curse ambayo haina cause haimpati mtu. Meaning, kwa nini shangazi anafanya shoshoshosho vinakupata? Ni kwa sababu there is a mlango umefungua. Lakini ukiwa safe, hata wafanye nini, you are protected. Na for instance, kwa Kakatiko ana watoto, watoto wake hawawezi wakaenda kumwambia baba umefunga milango leo, kwa sababu waizi wanaweza wakaja. No, he's a father. Wale watoto hawawazi kuhusu protection yao kwa sababu wanajua babao yupo, babao anawalinda. That's how mentality yetu, anaongea kwenye mentality, na Mungu ndo amenipa hicho cheo cha mentality, thinking, think the way tunawaza. Ukiwaza kwa namna ambavyo Mungu anatuprotect, hauwezi ukaogopa. Anasema anampa mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo shetani anapokuja na vitu vyake, Mungu umesema unanipa usingizi, huyu anafanya nini? It is easy. Unaona, provision inakuwa ngumu. You don't need to pray. Amesema I will give you your daily bread. Yeye ndo atakupa. You don't need to ask. Ni jukumu lake kukupa.
Mimi kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii na hata kufika hapa na kukutana na wana Worship Gathering Tanzania. Lakini pia siko mbali sana na hawa watumishi ambao wamekwisha kuongea, na kikubwa ni kwamba tuko hapa kumsikiliza Mungu.
Yaani tusiwe tu waombaji. Unajua mara nyingi sana tumekuwa waombaji. Tuna kama Kakatiko pale amesema kwamba tunapenda sana kuja na haja zetu, lakini tukae pia tumsikilize Mungu. Katika kuabudu tunatakiwa tumsikilize Mungu. Yaani wewe kama mzazi pata picha kwamba huyo mtoto wako kila siku anakuja, mama ninunulie penseli au baba ninunulie penseli, unampa. Kesho atakuja ninunulie kitu fulani, kesho atakuja, lakini yeye hana hata muda hata siku moja wa kukaa kukusikiliza. Kwa hiyo tufike mahali pia, yani katika kuabudu tumsikilize Mungu anatuambia nini. Ni hayo tu machache.